Asante sana. Kwanza naitwa Dr. Kedmon Mapana, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Kipekee kabisa leo nimetembelewa na msanii nguli Marioo. Sasa sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunafurahi, maana tunavyoona wasanii wakubwa, vijana wetu tunaowalea wenyewe, tunaowasimamia, angalau tunapata nafasi ya kuyajenga moja mbili tatu, linampendeza kwa kweli. Nimefurahi sana kwa, lakini kama unataka kujua zaidi tumejadili mambo mengi sana. Kwanza sasa hivi umekuwa ni utaratibu wetu kama Baraza la Sanaa la Taifa kuhakikisha kwamba wasanii wetu wakubwa, kama mnatufuatilia waandishi wa habari, mnaona nilifanya vikao na kina Diamond, nilifanya kikao na kina Zuchu, nimefanya vikao na wasanii nguli, nimefanya leo kikao na Marioo. Lakini jambo kubwa tunajadili msakabali mzima wa maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo tumezungumza mengi katika hayo, lakini mawili makubwa tumezungumzia swala zima la maadili katika kazi za sanaa. Unajua kazi za sanaa sasa hivi wanasema bwana msanii bwana ni kioo cha jamii na nini na nini, mambo kama haya yako mengi. Lakini wasanii wetu pia tunapata nafasi ya kuongea nao. Lakini moja kuwatia nguvu kwamba bwana kazi wanaoifanya, brand walioijenga na wametoa ajira kwa watu wengi, wahakikishe kwamba hicho kitu hakipotei. Kwa hiyo wasije wakafikiri kwamba Baraza la Sanaa limekaa tu, lakini sisi ndo wa kwanza kuwatia moyo wasanii wetu. Ni lazima tuwatie moyo kwamba muhimu sana brand walioijenga wasikubali ikapotea kwa sababu tu kuna kipengele kinasema bwana usifanye mziki wako usimtukane mtu. Yeye leo anakurupuka anaanza kutukana kwa sababu tukishakuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo kama Baraza la Sanaa la Taifa tumebadilishana mawazo mazuri katika hilo. Lakini pia hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi ya sanaa na watoto. Unajua watoto wetu lazima tuwalinde. Kwa hiyo tunapohangaika angalia kwamba tunapofanya kazi ya sanaa watoto ambao wako chini ya miaka 18 tunawalindaje katika hayo? Kwa hiyo tumepitishana katika kanuni zetu kuhakikisha kwamba hata yeye anapotoa ngoma zake, anapotaka kuwaleta watoto waweze kuja kwenye ngoma zake, tuhakikishe kwamba hilo swala pia limejengewa, I mean limetiliwa mkazo. Kwa vitu kama hivi wasanii wetu tunataka tuongee nao na tunajengana. Na kwa kweli kikao chetu kimekuwa kizuri sana. Na sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tunajivunia nao na tunamwambia Marioo, kazi nzuri kijana, piga kazi. Na leta zaidi vijana wengine waajiriwe zaidi. Yani leteni mziki watu wafanye, watu wafaidike. Watanzania sasa hivi hata hasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema kabisa sasa vijana wachangamkie fursa katika sanaa. Maana sanaa sasa hivi inaajiri vijana wengi sana. Kwa hiyo tumekuwa na mazungumzo mazuri. Hongera sana Marioo, piga kazi ili mambo yaendelee kuwa mazuri.
Nashukuru sana.
Okay, sawa Marioo, nadhani huu ni utaratibu ambao pia uko BASATA hapa na katibu amezungumza vitu vingi sana.
Asante sana.
Kuna vitu gani vya msingi ambavyo labda pengine umejifunza? By the way, clip yako imesambaa kwenye mitandao ukionekana umefika hapa BASATA. Kuna zile mindset watu wanasema Marioo ameitwa BASATA. Oh, shisha inaenda kufungiwa na nini? Unajua kuna zile. Hem, tuambie kuhusiana cha msingi hasa kikubwa hapa nini?
Sasa umeona kwenye mindset hapo, hata wasanii wengi wanadhani kwamba BASATA wapo kwa ajili ya kutupinga, kutufungia na nini, unaelewa. Lakini binafsi leo nimefurahi, kikao chetu kimekuwa kizuri, kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza na nitoe wito kwa wasanii wenzangu kwa sababu vitu vingi dokta hapa ameshavizungumza. Nitoe wito kwa wasanii, hapa ni nyumbani na tunakaribishwa muda wote kuja. Binafsi mimi nimekuja na vitu vingi pia na project yangu ya mwakani ambayo iko kwenye sanaa lakini iko nje kidogo, so nimekuja kudiscuss na wazee wangu. Unajua yani imekuwa kama kijana nimekuja nyumbani, kama ambavyo natoka nyumbani naenda kwa bibi yangu ananilea au mama yangu ananilea. Kwa hiyo nimekuja kwa walezi wetu BASATA na nashukuru wamenipa ushirikiano mzuri. Niwaahidi tu watu kwamba kuna vitu vingi vikubwa vinakuja, na nitoe wito kwa wasanii wenzangu, hapa ni nyumbani, tuje kutembelea, tuje kuongea, tuje kudiscuss, na pia kitu muhimu zaidi pia kazi kabla hazijatoka zabidi zikaguliwe, kwa sababu ya sisi tupo kwa ajili ya kuburudisha na kuelimisha pia. Kwa hiyo wazee wetu au walezi wetu, sisi ni wasanii tunakuwa tuna vibe sometimes, tunakuwa tuna maono yetu, unaelewa, lakini hawa ni watu ambao ni jukumu lao kuhakikisha kwamba tunachotaka kukideliver kwa watu maadili yake yakoje, unanielewa. Kwa hiyo mimi nabaki hapo kwenye kutoa wito kwa wasanii waje nyumbani kwa ajili ya kuongea, wasiogope kuja kudiscuss vitu tofauti tofauti kwenye sanaa yao na kwenye career zao. Kwa hiyo nimefurahi leo nimepata ushirikiano mzuri na niseme asante sana vitu vingi.
Okay, sawa, ni sio kwamba ni nyimbo ya Shisha ndio imekuleta BASATA, si ndio?
No, kuna vitu vingi ambavyo tumekuja kudiscuss na kuongea kuhusu sanaa na mimi kiujumla, kwa sababu nafurahi kama yeye mwenyewe nilivyokuja tu kasema Imebidi ifanyike vikao kwa wasanii wote wakubwa. Kwa hiyo nimefanya kuonekana mimi ni msanii mkubwa ambaye BASATA inaweza kaniita kuja kudiscuss vitu kwa ajili ya maendeleo ya sanaa na muziki wetu kiujumla.
Okay.
Yeah.
Sawa, hongera sana kwa Shisha, ni nyimbo nzuri. Inafanya vizuri sana mtandaoni na mashabiki zako wamepokea vizuri. Tuambie kuhusiana na ushirikiano wako wewe na Mr Nice. By the way, pia Mr Nice muda mrefu hajaonekana na hajasikika. The whole idea kumtafuta Mr Nice ilikuwaje?
Yes. Kwanza kabisa mimi unajua nilikuwa shabiki wa Mr Nice toka niko mdogo, napenda nyimbo zake na nini. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni ku appreciate kitu ambacho kakifanya, kwa sababu naamini kwamba mimi ni moja kati ya vijana wanaofanya vizuri, unanielewa. Kwa hiyo nitamani kufanya naye kitu, kuwakumbusha pia hata vijana wa leo wa sasa hivi kwamba bwana kuna mtu alikuwa anaitwa Mr Nice na kazi zake najua mnazijua, lakini natamani nilete hii kitu kwenye maudhui mapya sasa hivi. Kwa hiyo kiukweli kabisa nafurahi na niseme kwamba nashukuru kwa sababu Mr Nice mwenyewe alipokea vizuri na kanisupport 100% mpaka ngoma naitoa, na kwenye makubaliano yetu mimi na yeye pia ana asilimia zake kubwa sana kwenye hii project, na mimi kiukweli nafurahi kwa kwamba akanipa ushirikiano mkubwa, na before ya kufanya hivi Dr. Mapana pia alinipa ushirikiano kwa sababu nilimwambia kwamba na wazo langu hili nataka nilifanye kufanya kazi na Mr Nice, akasema ni kitu kikubwa kwa sababu na wenyewe pia wanabidi waendelee kula matunda ya vitu ambavyo wamefanya, madaraja ambayo wametutengenezea. Hiko ndio kitu kikubwa sana.
Okay, video lini?
Na video itakuja soon.
Okay.
Yeah.
Sawa, ili hapa la mwisho. Juzi kati Harmonize alikuwa ana perform pale Superdome na tuliona ana perform nyimbo ambayo pia wewe ulifanya na mdogo wako Abby Chams. Marioo, I mean Harmonize aliimba ile verse yako. Labda pengine kama umeiona ile clip, what's your comment?
Ah, sijaona lakini iko sawa. Haina shida yote.
Saluti sana mzee wangu.
Nashukuru.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.